Kutoka mlango wa 2 mstari wa 10.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord is mighty.
Bwana ni mkuu.
Give it to me. I know you have some scriptures there, some more you want to read. Hallelujah.
Haleluya.
I want to talk to us about adoption.
Nataka tunene pamoja nasi kuhusu kufanyika.
Kufanyika kuwa mwana.
Kufanyika kuwa mwana.
Hallelujah. Kufanyika kuwa mwana. Kufanyika kuwa kwa sababu sikustahili, sio? Hata wewe unajua hukustahili, huko hatungeenda mbingu, ila tulikuwa tuionee kwa sasa tu. Exodus chapter 2 verse 10.
Kutoka mlango wa 2 mstari wa 10.
When the child grew older, she took him to Pharaoh's daughter, and he became her son. She named him Moses, saying, I drew him out of the water.
Mtoto alipokuwa akampeleka kwa binti.
Sasa weka New Living, alafu weka Amplified.
Sawa sawa.
Kuna ile inasema adopted.
Okay.
Alafu kuna English Standard Version adoption, but weka New Living Translation kwanza.
Okay.
Hallelujah. New Living Translation.
Katika tafsiri ya New Living, tafsiri ya New Living,
When the boy was older, his mother brought him back to Pharaoh's daughter, who, everybody read this, who adopted him.
wakati yule kijana,
That's the version I was looking for. That's why I went there. The version that says adopted.
ile tafsiri inayosema alimfanya kuwa wake, kwa sababu nataka kuzungumzia kuhusu kufanyika kuwa mwana.
Because I want to talk about adoption. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Later, when the boy was older, his mother brought him back to Pharaoh's daughter, who adopted him as her own son. The princess named him Moses, for she explained, I lifted him out of the water.
Baadaye wakati yule kijana alipokuwa mkubwa, mama yake akamchukua na kumrudisha kwa binti Farao, yule aliyekuwa amemfanya kuwa mwanawe mwenyewe. Yule malkia akamtaja jina Mose kwa maana alimtoa kwenye maji.
Hallelujah. We are also reading the book of Esther chapter 2 verse 7.
Pia tunasoma kitabu cha Esther mlango wa 2 mstari wa 7.
My topic is adoption.
Mada yangu ni kufanyika kuwa mwana.
Si ndio? Mada yangu, somo langu ni kufanyika kuwa mwana. Mordecai had a cousin named Hadassah, whom he brought up because she had neither father nor mother. Wow. This girl, who was also known as Esther, was lovely in form and features, and Mordecai had taken her as his own daughter when the father and the mother died. There's a version that also says adoption on this. Continue, read.
Mordekai alikuwa na binamu yake msichana aliyeitwa Hadasa, ambaye alimlea kwa kuwa hakuwa na baba wala mama. Msichana huyo ambaye pia alijulikana kwa jina la Esther, alikuwa umbo na sura ya kupendeza, na Mordekai alimtunza kama binti yake mwenyewe baada ya baba yake na mama yake kufariki.
Angalia. Mordecai adopted her into his family and raised her as his own daughter.
Mordekai akampitisha kuwa katika familia yake na kumlea kama binti wake mwenyewe.
Akamfanya kuwa mtoto wake. Hallelujah. Sasa mnaelewa kwenye naenda. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Exodus,
Katika kitabu cha Kutoka, mahali ambapo tumesoma
where I read, chapter 2, verse number 10.
mlango wa 2 aya yake 10,
Pharaoh has a daughter.
Farao alikuwa na binti,
But Pharaoh, as you know, is a ruler, is a king.
na Farao kama mjuavyo alikuwa mtawala, alikuwa mfalme.
Ndio? Farao alikuwa mfalme. Eh? Yes. Pharaoh had a daughter.
Alikuwa na binti,
And this daughter had a habit of going beside the river, actually to the river for bathing.
Na huyu binti alikuwa na mazoea matabia ya kwenda kwenye kando ya mto kuoga.
He used to go to the river for bathing.
Alikuwa na mazoea ya kwenda kwenye mto kuoga.
So one day he went to the river to bathe.
Kwa hivyo siku moja akaenda mtoni kuoga.
At the river,
Na kule mtoni
he saw a basket
akaona kikapu
floating on water.
kikiwa kinaelea juu ya maji.
Then she sent his servants
Kisha akawatuma watumishi wake
to go get the basket.
waende wakakitwaa kile kikapu.
When they got the basket,
Na walipokipata kile kikapu,
inside the basket was a baby.
na ndani ya kile kikapu kulikuwa ni mtoto,
A baby boy.
mtoto kijana.
Right there,
Na pale pale tu
hiding around there,
akiwa amejificha tu katika maeneo yale,
was a young lady put there specifically and strategically so that whoever takes the baby may be known to the man.
akiwa amekaa mahali pale, akiwa amemweka mahali pale, na akiwa na lengo kamilifu ajue ni nani yule atakayemchukua mtoto.
So she saw who took the baby.
Na kwa hivyo akamwona yule aliyemchukua mtoto
And she ran to her,
na akakimbia kwenda kwake
pretending.
akijifanya.
Then she said, "Please, if you don't mind, I may help you get somebody who may nurse, help your baby.
Kisha akasema, tafadhali kama hutajali naweza kumpata mtu ambaye anaweza kukusaidia kumlea yule mtoto.
I can help you get somebody mwenye amejifungua tu juzi juzi, anaweza kumnyonyesha akue.
Naweza pia kukusaidia kumpata mtu ambaye amejifungua tu hivi karibuni, amsaidie kumnyonyesha na akue.
Akue haraka haraka."
Akue haraka haraka.
Hey. Hallelujah. And Pharaoh's daughter was very happy. Go bring her. Go.
Na yule binti Farao akawa amefurahi sana. Akamwambia, nenda ukamlete, nenda ukamlete.
Na akapewa. Na akaenda kulea. Bwana asifiwe. Anyonyesha. Story iko hapo naweza soma because I have a long way to go with you. Bwana asifiwe sana. Akapewa mtoto. Umri fulani ulipofika sasa akaletwa. Biblia imesema hapa kwamba na binti wa Farao sasa akamchukua mtoto huyu. Mtoto ambaye kulingana na hana baba, sawa? Hana. Kwa hivyo yani hajulikani ni wa wapi. Haleluya. Huyu ni wa wapi? Hakuna anayejua baba yake, hakuna anayejua. Ameokotwa juu ya maji akielea. Shukuru Mungu si mafuriko kama ya saa hii. Si ndio? Ingekuwa hiyo mafuriko bwana. Akachukuliwa. Akalelewa kwa nyumba ya mfalme. Yeye ambaye hakuwa na baba, hakuwa na mama, hakuwa na mbele, hakuwa na nyuma, katoto kadogo hivi kwenye kikapu. Without a history.
Akiwa hana historia.
In the book of Esther chapter 2 verse 7, we meet another one who has also been taken and helped to grow.
Katika kitabu cha Esta mlango wa 2 mstari wa 7 tunakutana na mwingine ambaye pia amesaidiwa kukua.
Mordecai adopted her into his family and raised her as his own daughter, an orphan, totally orphaned.
Na Mordekai akamchukua na akamfanya kuwa mtoto wake na akamleta katika familia yake na akamlea mtoto ambaye alikuwa ni yatima kikamilifu,
Didn't have a father, didn't have a mother,
ambaye hakuwa na baba wala mama, na pia hakuwa na historia.
didn't have a history. Mordecai adopted her into his family and raised her as his own daughter.
Na Mordekai akampitisha na akamfanya kuwa mwana wake katika familia yake na akamlea,
Akamchukua na kumfanya kuwa mwana wake.
akamchukua na akamfanya kuwa mwana wake na akamlea kama binti wake.
Na hapa ninapozungumza sasa, ninaelewa ya kwamba hapa hapa akiwemo mimi hapa ninayezungumza nanyi, tumewahi kuchukua ama tutaenda kuchukua watoto ambao hawana baba, hawana mama, na unakaa naye, na hata anapokuwa anachukua jina lako. Kweli ama uongo? Unajua nyinyi hamjui, nyinyi mnajua mimi ukiniona hivi hata kusimama hapa ni kwa neema tu. Kwa sababu mimi pia nilichukuliwa hivi, nikalelewa hivi na mzee mmoja, nikafika form 2 akakufa, nienda form 3. Baba na mama wameenda, nikachukuliwa na mwingine, akanichukua pia akaishi na mimi akaenda. Alafu sasa nikiingia form 3 sasa tena huyu ameenda, sasa ni wapi tena, mwingine akanichukua. Sasa akanichukua akanilea. Siku moja nilipokuwa na yeye huko nyumbani kwetu huko, akanipeana tena. Akanipeana kwa mwingine, mwingine akanichukua na akanileta Nakuru Kiamunyi Olvin. Na nikaanza kuishi Kiamunyi Olvin. Baada ya kupitia mikono kadhaa, baada ya kuzika baba, mama, sasa nimebaki. Nikachukuliwa, yule alinichukua akaenda, mwingine akanichukua akaona kidogo akanipatiana. Nikakuja Kiamunyi Olvin, nikaanza mjengo na kazi ya nyumba. Naosha nguo, napanguza nyumba, naosha vyombo, napika ugali, naleta kwa meza, wanakula. Naosha vyombo, nangojea akitoka akienda kibarua, nachapa mjengo around 205, 206. Chapa mjengo hapa tu. Koroga. Atafanya nini? Maisha ndio hivyo. Koroga tu, hivi koroga hapa. Nikakoroga, koroga, siku moja kakuja kaniambia sasa wamekosana na mzee, na mzee akakuja, alikuwa mkubwa sana kwa serikali, akasema sasa huyu kijana anaomba sana kwa ile nyumba yake aende, anasababisha shida nyingi kwa hii boma, aende. Aende, aende kabisa. Nikapewa 1000, nikaambiwa enda kabisa. Na mimi nikaenda kabisa, nikaingia hapa basi moja inaitwa Baska Mombasa. Nikajiangusha Mombasa, nikaanza kutafuta mjengo. Koroga. Kakoroga. 206, 205, 206, 207. Kakoroga, fanya mambo tu. Haleluya. Fanya mambo tu yangu huko. Kaingia kwa kanisa ingine hapo wakanidanganya danganya kidogo. Kaingia ingine wakanidanganya, nikaingia ingine wakanidanganya, mwingine akakuja na mafuta kutoka huko Dunga Dunga huko karibu na Tanzania, kaleta hapa akauzia watu, tukanunua, hakuna kitu ilifanyika, nikashtuka. Sasa unajua unashtuka tu. Kashtuka sana, sana, sana. Kahangaika tu. Katika huko kuhangaika wapendwa, huko kuhangaika huko tu kuhangaika. Kule kanisani nilipokuwa wakaleta kitu kingine inaitwa desi. Kama kuna watu hapa waliingia hapo desi. Wakapanda shilingi 100 wakavuna 250 baada ya wiki mbili. Wako tu hapo, wako hapo hapa, wako tu hapa around. Kulikuwa na ofisi hapa Biashara Center. Ile ya kupanda 1000 na unavuna baada ya wiki sijui mwezi mmoja, ilikuwa inaitwa desi. Nikaingizwa huko na kanisa na pastor wetu akatusukuma huko akasema vijana waende wapate kibarua. Sasa sisi sasa tukaanza tukaambiwa sasa anatufundisha, wakatufundisha namna ya kwenda kuambia watu desi ni mzuri. So tukaenda tukafanya fanya, tukaambiwa watu desi ni mzuri, panda ukipanda 100 utavuna 200, 1000 nini, tukafanya fanya. Tukafanya fanya. Oh, siku moja nikaambiwa sasa wewe umefanya mzuri Mombasa, tunakutuma kwenu Western. Nenda Western ufanye promotion. Tukaenda nikafanya fanya fanya, siku moja nikaamuka asubuhi desi, pesa yote imeisha, kila kitu imeenda, hata ile nilikuwa napata kidogo kidogo nikiweka niende university yote.
Nisikie. Imecollapse, hakuna. Hai. Tunakimbia kwa pastor wetu, bishop wetu, anamwambia, "Hey, bwana, kulikuwa hata yeye alikuwa anatoa fungu la 10 na sadaka yenye wamekusanya sana, anapeleka huko apande ndio anunue Probox." Na kweli kabisa alifaulu akanunua Probox ya kwanza, alikuwa anajaribu kujitia nguvu apande ingine anunue gari kubwa kushinda Probox. Eh, bwana, hiyo uongo bwana. So we were there.
Kwa hivyo tulikuwepo maisha mabaya,
That bad life. I came back to Nakuru after the collapse.
na nikarudi hapa Nakuru baada ya kule kuanguka.
One day,
Siku moja
I passed by Nakuru Girls Grounds 2008 mwezi wa 8.
nikawa nimepitia kando ya shule ya Nakuru Girls hapa mwaka 2000, nikaona watu wako kwa magunia.
Nikaona watu wako kwa magunia. Wakati huo naenda kanisa ingine huko juu inaitwa Shekinah Glory Deliverance Church. Tukaingia huko, tumeambiwa mtu asikanyage huko hiyo kanisa. Mnajua vile huwa wanasema. Mnajua. Hiyo kanisa ni mbaya sana. Msiende huko. Tumeambiwa mambo, lakini sasa mimi out of what we call curiosity that killed the cat. Unajua unapoambiwa saa zingine usifanye hivi, unataka kujua na mbona naambiwa nisifanye. So katika hiyo kuwa usifanye hiyo, lakini naona watu wamevaa magunia na wanalilia Mungu, sio? Hao watu wanalia tu. Wanalia tu. Sasa mimi nikasema hiyo 208 wacha niingie nisikie. Nikaingia. Nikasikia watu wanalia. Na nikisikiliza, nilikuwa nasonga karibu na watu, nasikia huyu anasema, "Baba nisamehe, mimi nimeua, mimi nimetoa mimba, Mungu mimi nilifanya hivi, Baba nisamehe." Ai, nikasema sasa hii mambo si watu wanalia tu wasamehewe. Si hata mimi pia nikainua mikono nikapiga magoti nikaanza kuambia Mungu hata mimi nisamehe zangu sasa. Samehe tu zangu kabisa, mimi kabisa kabisa mimi mwenye dhambi. Wala sio zangu. He, na pia akaingia kwa uwanja, akatangaza kwanza kulikuwa na kamanyunyu, kamvua hivi alipoingia, kamanyunyu wale walikuwa. Nikasikia mzuri bwana. Alafu nikaona watu wamebeba vijiti ya vipofu. Kila mtu ameona huku mwingine, nikashtuka. Niliposhtuka hiyo nikasema basi inaonekana hapa nzuri. Watu wanatembea, watu wanaona, alafu nabii akaingia akatangaza. Mwisho akabariki watu. Na alibariki yatima na akabariki wajane. Na akasema nimeweka vikapu. Weka nini? Weka vikapu mbele. Na Roho Mtakatifu anaenda mbele. Sasa mimi katika hiyo hali wapendwa, mimi nimelilia Mungu, nimelilia Mungu. Sasa ametangaza baraka na akabariki yatima. Baada ya kubariki yatima, mimi nikatoka hapo nikarudi huko kwangu Kiamunyi. Olvi. Nakwambia baada ya wiki chache, kama vile nabii alisema kwamba yatima nimewabariki, wale walitaka kwenda college sasa wataenda. Wale walitaka wapi? Na mimi niko hapo. Kutoka hiyo siku baada ya wiki chache tu Mungu akatenda mambo ya ajabu. Nikashtuka tu nimepata scholarship kutoka Amerika. Soma. Haleluya. Haya, tena wananiambia wananilipia school fees yote na chakula yote na nguo zote, kile kitu inaitwa upkeep kwa university, kila kitu walipa. Haleluya. Nikasema kumbe hivi vilikuwa inahusu kuingia kwa hiyo mkutano na kutubu tu, si ndio? Baada ya hiyo tena mwezi haujaisha nikapata scholarship nyingine kutoka Canada. Jehova, haleluya. Haleluya. Ai! Kasikia mzuri bwana. Nikaingia university kama mtoto wa mfalme. Niliingia na nikasoma. Nikiwa huko tena, Profesa Karega Mutahi alikuwa ndiye minister wa education wakati huo. Profesa Karega Mutahi, wale mnakumbuka. Kuna wakati nilikuwa nimeandika barua kwa Foolscap kwa imani na nikatuma Jogoo House kwa ofisi ya kwa ministry. Nikiomba mimi ni yatima, nikaweka barua hivyo, baba alikufa, mama alikufa, ndio hizi muone, sina. Nimekaa kutoka 205, 206, 207, 208, Manabii wakatangaza, Profesa Karanja Mutahi wakanijibu, wakanipatia 40,000 every semester naenda kwa university. Nikasema kumbe yuko Mungu. Kumbe yuko. Bwana asifiwe. Sasa nilipofika huko nikaona imekuwa nyingi, nikachukua ile ya Canada nikasema mpatie yatima mwingine. Nikaanza. Unajua unaniangalia ni kama uamini. Ni ukweli. Niko hapa sasa. Sasa niko hapa natangaza injili ya Yesu aliyeniokoa. Haleluya. Akafungua milango hivi kubwa. Nikapeana hiyo nyingine, nikapeana hiyo nyingine, nikasema basi alibaki ile ya USA. Na nabii alikuwa amesema wale mtaenda mtafute ufalme wa Mungu kwanza na haki, kila kitu mtaongezewa kama ziada. Sawa? We wacha niingie huko. We, ziada ilikuja. Wakati nilimaliza university 2011, just the other day, hey, nikaenda kwa finance. Nikaenda kwa finance. Nikauliza, iko deni inaweza kunizuia kugraduate? Akasema hapana, iko hapa pesa shilingi 250,000 haina fees, imelipwa yote, lakini uko na excess ya 250,000. Nikasema maneno ya manabii hayaanguki chini. Yes. Hallelujah. Maneno ya manabii hayakuanguka. 2011, my brothers. Nikaingia. Nikauliza sasa profesa. Sasa profesa, nikaenda nikatafuta profesa yule alikuwa nifanye nini? Sasa hii pesa kaniambia wewe kwa sababu graduation itakuja December na huu ni mwezi wa 4, wewe fanya hivi. Transcript yako, yani report form kwa university inaitwa transcript. Sasa report form yako ya mwaka wa kwanza, wa pili na wa tatu iko aje? Nikawaonyesha. Akasema hii hakuna vile utarudi chini, hata hii inakuja utakuwa sawa. Kaniambia apply usome degree ya pili inaitwa masters. Nika apply 2011. Bado sija graduate, graduation inakuja 20 11 but December. Sasa hii ni 2011 mwezi wa 4. Nika apply kwamba nikisha graduate 2011 December waniite 2012 niingie. Wacha nikwambie Mungu wa nabii ni nani? Yeye haendi na protocol na procedures za universities. Nilipoandika hivyo nikatuma mimi nikakaa. Kuja hapa nikapewa kibarua kwa Mustard Seed Schools. Nikaanza kufundisha. Kidogo nangojea mwezi wa 6 nimeapply mwezi wa 4, graduation inakuja mwezi wa 12. Mwezi wa 6 uko hapa. Nikapata barua ya kuniadmit kusoma bila graduation. Nikaanza. Nikaanza kusoma bwana. Serious, na sija graduate. I had not graduated, I just started. Nikaanza kusoma serious. Nikaingia mwezi wa 8 nikaanza nikachapa, mwezi wa 9 kufanya soma tu, soma tu, soma tu. December graduation. Siku ya graduation watu wakifanya graduation yangu mimi nilikuwa na exam ya masters. So nilienda pale kusikia tu jina yangu ikusoma Harrison Ogutu. Nikasimama na nikarudi kufanya exam. Mungu wa manabii. Mungu wa nabii. Jehova ndiye Mungu. Nikafanya, kamaliza. Kaendelea 2012, nikamaliza nikagraduate, nikamaliza. Kama mchezo, yeye aliyekuwa hastahili. Haleluya. Nikasema sasa hii haijatosha, nikauliza sasa naweza fanya ingine? Sasa nikaomba nianze ingine. Sasa nikaenda nikauliza degree ya tatu inaitwa aje, wakaniambia inaitwa PhD. Hiyo mtu akisoma anafanyaga nini? Huyo mtu akisoma akimaliza atafundisha kwa university sasa kama lecturer mkubwa. Nikasema si hata mimi naweza tu hiyo kitu. Nika apply. Mungu anabia akanisaidia. Na nikasoma na nikagraduate. Ninasema kutoka kwa mjengo, kutoka kwa nyumba kuosha. Kile sikuambia ni kwamba nikikuwa secondary school form 1, form 2, form 3. Hiyo miaka ya kung'ang'ana nilikuwa nafanya kazi pia kwa lodging. Unajua lodging? Hizi lodging ziko hapa hivi. Sasa zile za kijiji.
Pale panaitwa Funyula Samia pale. Naenda kwa lodging, nachukua nguo, nafua, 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 nafua. Nafua hizo malazi, napiga pasi, natandikia watu. Mzee ananipatia shilingi 100, ninaenda naweka pamoja, itanisaidia kwa pocket money shule. Nilifanya tu. Fanya tu. Lakini nikiangalia huko nilikotoka na nikakutana na Mungu wa manabii, na hapa niko, huko nilitoka. Ninasema nimekuja kumtia mtu moyo na kukwambia kwamba wewe hujapotea. Halo. Hujafanya nini? Hujapotea kuwa toba. Mimi nikiwa hapa ni product ya toba kikamilifu. Mungu ameniokota hivi hivi akanitengeneza hivi hivi mpaka leo nasimama hapa. Sababu ameniokota hivi akaniokota akanitengeneza. Sio bure. Hata watu wakisema sisi tunafuatanga watu, ni ukweli, tunafuata nabii wa Mungu. Na wao pia kule wanaendanga wanafuatanga mtu. Kwani kuna kanisa ilianzishwa tu bila mtu? Iko kanisa ilianzishwa bila mtu wewe? Hii makanisa yote ukifika hapa Arau unapata hii ilianzishwa na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani. Hata Anglican ilianzishwa na mtu. Catholic ikaanzishwa na yote yote, taja gani haikuanzishwa na mtu? Oh, nimesema hii madini, hii madhehebu hii. Ati mnafuata mtu tu, kwani mnataka tufuate nani? Mnataka tufuate nani? Kama huyo mtu amekuja na amesaidia Harrison sasa, aliyekuwa huko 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 huko, sasa yuko hapa hapa na anafundisha university, yule hakuwa na chochote, si huyo mtu afuatwe? Si afuatwe? Kwani iko nini wewe? Huyo mtu afuatwe bwana. Huyo mtu anasema viwete wasimame na wanatembea na wanaanza kusimama wanaenda wanaenda. Huyo mtu afuatwe bwana. Afuatwe, afuatwe bwana. Si ndio? Afuatwe. Anasema vipofu waone na wanafungua macho na wanaona. Huyo mtu afuatwe. Afuatwe. Haleluya. Si ndio? Haleluya. Ati mlisema Mama Rosa alifufuka, sasa yuko wapi? Kwani vile Lazaro alifufuka hakufa? Acha mchezo wewe bwana. Bwana alikwambia tangu Lazaro afufuka hajakufa. Sasa wanatutisha nini? Wachana na sisi bwana. Wachana na sisi bwana. Si ndio? Si ndio? Si hata Elia alifufua mtoto wa nani? Wa mjane, si ndio? Huyo mtoto wa mjane yuko mpaka leo. Si alikufa tena? Huyo Elia bila alifufua Mama Rosa, Mama Rosa akikufa kuna shida? Iko shida gani? Hakuna bwana. Wacha, wacha. Haleluya. Tena tuliimba Mama Rosa. Mungu wa nabii Jehova amefufua Mama Rosa. Haleluya. Halafu wewe unataka kuaibika, unaaibika nini? Wacha nikwambie free area, kuna kuaibika. Watu wanakuja church wakijificha ficha. Hawataki kuonekana hata kwa Biblia nini. Watu wanakuja wakijificha ficha. Watu wakienda kazi kama ni akina mama wanataka kubadilisha nguo, hawataki kuvaa ile ya toba bure kabisa. Wacha nikwambie. Acha. Waislamu hawa akina mama ukienda hapa kwa ya bank unapata wamevaa hiyo vitu zao wamejifunika. Na huko hakuna kiwete ametembea. Wewe kiwete ametembea na bado unajificha ficha, hutaki kujitambulisha na nabii. Ati familia yangu najua nikijitambulisha, najua kazini kwangu, najua nini, unajua. Najua wewe. Hapa inahusu kuingia mbinguni, tuingie mbinguni, tuingie mbinguni. Hallelujah. Adoption. Now I'm back to the message.
Sasa nimerudia ujumbe, kufanyika mwana.
Ado kufanyika kuwa
Kufanyika mwana.
Nimekuja tuongee kufanyika kuwa mwana. Sawa? Na wana wana faida zao. Haleluya. Hata huyu Hadasa huyu Esther, huyu Hadasa huyu alipochukuliwa kuwa mwana katika nyumba ya Mordekai, alianza kuenjoy mambo ya hiyo nyumba, akafurahia kuwa pale. Hata nitawaambia hata inafika mahali mpaka anachukua jina la huyo mtu. Si ndio? Bwana asifiwe. Yes. Yes. Hata unapofanyika kuwa mwana, adoption, through adoption, hii adoption. Hata jina inabadilisha. Kama alikuwa anaitwa Ruth Wanjiru, sasa anaitwa Ruth Ogutu. Sema amen. Si ni kweli? Kwa sababu sasa anaishi kwa Ogutu, Ogutu ndiye baba yake, ndiye mama yake, ndiye analipa fees, ndiye anafanya nini, ndiye kila kitu. Sasa hata kitambulisho inabadilika, inaitwa Ruth Ogutu. Adopted. Adopted. Hallelujah. Ndio sababu hata wewe unaitwa Mkristo. Tutafika hapo, right? Hallelujah. Tumefanyika kuwa one. Adoption.
Kufanyika kuwa mwana.
Listen to me now, brethren.
Nisikize sasa wa ndugu.
What does it mean to be adopted?
Inamaanisha nini kufanyika kuwa mwana?
It means blessing of a son.
Inamaanisha kwamba kufanya kuwa mwana,
Kuchukuliwa.
kuchukuliwa na kufanyika kuwa mwana.
Kuchukuliwa na kufanyika kuwa mwana wa mtu. When we are born again,
Wakati tumeokoka,
we that lived a bad life.
sisi ambao tuliishi maisha mabaya,
Ephesians.
Waefeso,
The life we lived before.
maisha tulioishi hapo awali,
Chapter 4,
Waefeso mlango wa 4 mstari wa kwanza.
verse 1. Give it to me. No, give me Ephesians chapter 2, verse 1, brother. Chapter 2.
Nipatie Waefeso mlango wa 2 mstari wa kwanza.
Chapter 2, verse 1. Look at this.
Tazama hili.
Everybody look here.
Kila mtu tazama hili.
I never come here. I've never come in this church on Sunday. Bear with me. I will finish. Hallelujah.
Sijawahi kuja hapa katika kanisa hili siku ya Jumapili, kwa hivyo tafadhali mnivumilie.
Bwana asifiwe. Once you are dead because of your disobedience and your many sins.
Mara tu mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya
Wewe sio mara tu, wakati mmoja.
wakati mmoja mlipokuwa mmekufa katika makosa na dhambi zenu,
You used to live in sin,
mliishi kuishi katika dhambi
just like the rest of the world,
kama jinsi ulimwengu
obeying the devil.
ukimtii shetani
The command of the powers in the unseen world.
na amri na nguvu ya dunia isiyoonekana,
He is the spirit at work in the hearts of those who refuse to obey God.
na yule roho atendaye kazi sasa ndani ya wale wasiotii Mungu.
All of us used to live that way.
Sisi sote pia tuliishi katika hayo,
Sisi wote tuliishi hivyo. Hallelujah. Following the passionate desires and inclinations of our own sinful nature.
tukitimiza tamaa za asili yetu ya dhambi na kufuata tamaa zake na mawazo yake.
By our very nature, we were subject to God's anger just like everyone else.
Nasi kwa asili tulikuwa wana wa ghadhabu katika kama mtu mwingine yeyote.
Hasira ya Mungu ilikuwa iwake juu yetu kama mtu mwingine yeyote. Hallelujah. We used to live a sinful life.
Tulikuwa tunaishi maisha ya dhambi.
We were living a life of evil,
Tulikuwa tunaishi maisha ya uovu, maisha ya uovu, ya uasi na maisha ya kutokutii,
wickedness, rebellion, disobedience, sinful life.
maisha yaliyojaa dhambi.
But look at this, brethren.
Lakini tazama hili wa ndugu, anasema lakini Mungu kwa upendo wake mwingi,
He says, but God, so rich in mercy, huruma
aliyejaa huruma nyingi na neema, akiwa amejaa rehema nyingi,
na neema, so rich in mercy, he loved us so much
akatupenda sana,
that even though we were dead because of our sins,
ya kwamba hata kama tulikuwa tumekufa kwa ajili ya dhambi zetu,
he gave us life when he raised Christ from the dead.
Uzima wakati alipomfufua Yesu kutoka kwa wafu.
Look at that in the bracket.
Tazama hilo katika mafungu.
It is only by God's grace that you have been saved.
Ni kwa neema tu ya Mungu ya kwamba umeokolewa.
Ni kwa nini? Ni kwa neema.
Sikustahili, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Ni kwa neema tu tumefanyika kuwa wana. Nobody can brag of this salvation.
Hakuna mtu ambaye aweza kupata uokovu.
Nobody can boast of this salvation.
Hakuna aweza kujivunia uokovu.
The salvation we have received is a gift from God.
Wokovu tuliopokea ni kipawa kutoka kwa Mungu.
We never deserved.
Hatukustahili.
Brethren, we never deserved.
Wandugu, hatukustahili.
We never deserved.
Hatukustahili.
John chapter 1 verse 12 to 13.
Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12 hadi kwa haraka sana.
Very fast now, I want to move faster. Very fast. John chapter 1 verse 12 to 13 says, but to all who believed him
Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12 hadi wa 13. Lakini kwa wote waliomwamini na wakamkubali,
and accepted him, he gave the right to become the children of God.
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Those who did what?
Wale walioamini.
Those who believe.
Wale walioamini.
Wale walio.
Amini.
But to all who believed him and accepted him, he gave the right to become children of God, meaning adopted.
Bali wote walioamini na walimpokea, aliwapa kibali ama aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, kumaanisha kufanyika.
Wote walioamini aliwafanya kuwa wana. Niamshie huyu. Mwambie Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hallelujah. Bwana asifiwe. How do we get adopted?
Tunafanyika kwa njia gani?
By faith in the Lord.
Kwa imani ya katika Bwana.
How do we get to be called the children of God?
Tunafanyika aje kuitwa watoto wa Mungu?
By believing in the Son of God.
Kwa kumwamini mwana wa Mungu.
How do we become the children of God?
Tunafanyika aje kuwa watoto wa Mungu?
Verse number 13, he says, they are reborn.
Mstari wa 13 anasema walizaliwa.
Wanazaliwa.
Hao ndio waliozaliwa.
Wanazaliwa.
Wanazaliwa.
They are reborn, not with physical birth,
Wanazaliwa. Na si kwa alama ya kiasilia
resulting from human passion
na kutokana na ile mapenzi ya mtu ama kwa mpango wa mtu,
or by plan, but a birth that comes from where?
lakini ni yote kutoka juu kwa Mungu.
A birth from where? A birth from?
Ni kuzaliwa kutoka kwa Mungu.
Wewe umezaliwa? A birth from? We get reborn to be adopted into the family of God.
Tunafanyika kuzaliwa na kufanyika kuwa katika familia ya Mungu.
We are made to be members of the family of God.
Na pia tumefanywa kuwa wale washirika wa familia ya Mungu.
We become children of God.
Na tukawa watoto wa Mungu.
We become sons and daughters of the living God.
Na tukawa wana na binti wa mwana Mungu aliyeishie.
When we are born again, we become the children of the family of Jehovah.
Wakati tunazaliwa tena, tunafanyika kuwa watoto wa familia ya Jehova.
Ever since you became born again, ever since you received Jesus, my brother, my sister, have you become the son, the daughter of the living God?
Tangia ulipookoka, tangia ulipompokea Yesu, ndugu yangu, dada yangu, je, umefanyika kuwa mwana mabinti wa Mungu aishie?
Ever since you said you received Jesus, again I ask this church, ever since you received the Lord God,
Tangia uliposema kwamba ulimpokea Yesu, na tena naliuliza hili kanisa, tangia mlipompokea Bwana Mungu, Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wako,
the Lord Jesus, as your Lord and Savior, have you become new?
je, umefanyika upya?
Have you become a member of the family of God?
Je, umefanyika kuwa mshirika wa familia ya Mungu?
God becomes our heavenly Father
Mungu anafanyika kuwa baba yetu wa mbinguni
when we confess by our mouth
wakati tunapokiri kwa kinywa chetu
and Father.
Sasa anafanyika kuwa baba yetu wa mbinguni.
Before that, before confession of the Lord as your Lord and Savior, before getting faith in the Lord,
Kabla ya hiyo, kabla ya kule kukiri ya Bwana kama Bwana Mwokozi wako, kabla hujaokoka na kuokolewa na Bwana,
before you put your faith in the Lord, before putting your faith in the Lord, in Ephesians we saw that that way you belong to your father the devil.
kabla hujaweka imani yako kwa Bwana, kabla ya kuweka imani yako kwa Bwana, katika Waefeso tuliona kwamba katika njia hiyo mulikuwa wa baba yenu Shetani.
Hello? Before believing in Jesus,
Kabla ya kumwamini Yesu
we belonged to the devil.
tulikuwa wa Shetani
And the wrath of God was upon us.
na ghadhabu ya Mungu ilikuwa juu yetu.
The anger of God was upon us.
Hasira ya Mungu ilikuwa juu yetu kabla ya kumpokea Yesu, kabla ya kuokoka mara tena, tulikuwa twende jehanamu.
Before receiving Jesus, before getting born again, we were meant to go to hell. Did you hear me? Because that is what we read in Ephesians there.
Kwa sababu hivyo ndivyo tulivyosoma katika kitabu cha Waefeso
That we were called the sons of disobedience.
ya kwamba tuliitwa wana wasiotii.
Who disobeyed God?
Ni nani aliyekosa kumtii Mungu?
The devil.
Ni Shetani.
Si ni kweli? Si ndio? We are called sons of what? There's somewhere, sons of disobedience. Is it the next verse? Verse number 1 or 2? Sons of disobedience. Get there. Get to verse 1 down, verse 2, I think so. We were called sons of disobedience.
Tuliitwa wana wa kutokutii.
You used to live in sin
Tuliishi kuishi katika dhambi
like the rest of the world, obeying the devil.
kama dunia yote inavyomtii Shetani.
Obeying who?
Kimtii Shetani.
Another version says we were called, ndio hiyo, once you were dead because of your disobedience and your many sins. Then there's a version that says we were sons of disobedience.
Na kuna tafsiri inasema kwamba tulikuwa wana wa kutokutii.
Hallelujah. We were dead in sin
Tulikuwa tumekufa katika dhambi kabla kumkiri Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi.
before we confessed Christ as our Lord and Savior. But now that we have received the Lord,
Lakini sasa tulipompokea Bwana,
now that we have received Him,
na sasa tulipompokea
confessed Him as our Lord and Savior,
tukamkiri kama Bwana wetu na Mwokozi,
we not only become children of God,
hatufanyiki tu kuwa wana wa Mungu,
we become sons of God, legally recognized as heirs.
tukiwa wana wa Mungu, tukiwa tumetambulishwa kikamilifu kama warithi.
Again. Again, brethren, I'm saying God becomes our Father and our heavenly Father.
Tena wandugu, nasema Mungu anafanyika kuwa baba yetu na baba yetu wa mbinguni.
We that belong to somebody else.
Sisi ambao tulikuwa wa mtu mwingine,
We that were called sons of disobedience.
sisi ambao tuliitwa wana wa kutokutii, wana wa Shetani, sisi ambao tulikuwa wa jehanamu, sisi ambao tulikuwa tuende mbinguni,
Sons of the devil. We that belong to hell. We that were not meant for heaven. By faith in Christ Jesus.
kupitia imani katika Kristo Yesu,
By believing in Christ Jesus.
kwa kumwamini Kristo Yesu.
Now he
Sasa
says, now we have a Father who never fails us.
anasema sasa tunaye Baba ambaye hajawahi kutuangusha.
In the book of John 6:32, we have a Father.
Katika kitabu cha Yohana 6 tunaye Baba.
Hallelujah.
Haleluya.
We not only become children of this Father Jehovah,
Na si tu wana wa Mungu Baba Yehova,
but we also become sons of God.
na pia tunafanyika kuwa wana wa Mungu
And we become recognized as heirs.
na tunatambulika kihalali kama warithi.
Give me Romans 8:14 to 17.
Nipe Warumi 8.
I want to say some things here. I'll give you 4 points and I close.
Nitapatia vipengee vinne kisha nitafunga.
Give me Romans 8.
Patia Warumi 8.
Look at this, brethren.
Tazama hili wandugu.
We want to read verse 14 and 15.
Nataka tusome mstari wa 14 na 15.
For all who are led by the Spirit of God are children of God.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio watoto wa Mungu.
Mumesikia hiyo? Poleni, nimewachosha. Najua nilikuja late, mmechoka, mnafaa kuwa mmeenda, lakini mnihurumie tu, nitamaliza. Sawa? Bwana asifiwe. Look at this.
Tazama hili.
For all who are led by the Spirit of God are children of
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio watoto wa Mungu.
watoto wa nani wapendwa? So children of God are known to be led by the Spirit.
Kwa hivyo watoto wa Mungu wanajulikana kwa kuongozwa na Roho wa Mungu.
There are things that define and identify the children of God.
Kunayo mambo ambayo yanaweza kuelezea ama
Received the spirit that makes you fearful slaves.
Hamjapokea roho ambaye anawafanya kuwa watumwa wa uoga.
Hallelujah. Wana wa Mungu hawana nini? Hawana nini? Hawana uoga. Kwa sababu waoga wataenda jehanamu. The cowards and the
Waoga na
wamewekwa kwa kikundi moja. Waoga, washarati, wanini, wote wameweka kikundi moja na wanasema kwao ni moto wa. So wana wa Mungu, wale wamepokea roho wa Mungu hawana uoga, wanakabiliana na hali jinsi ilivyo hivi. The children of God, they are not cowards.
wana wa Mungu hao si waoga.
They have not received the spirit of cowardice.
Hawakupokea roho ya uoga.
Hallelujah.
Hallelujah.
No. They stand and fight for the truth.
Hapana. Wanasimama na kupigania ukweli.
They stand and fight and stand for the truth.
Wanasimama na kupigania na kusimamia ukweli ndani ya nyumba ya Mungu kama hapa.
In the house of the Lord, like here, they stand and fight for the truth.
Walisimama na kupigania ukweli na kusimama na kumtukuza Yesu na kumtukuza Yesu.
They stand and glorify Jesus and honor Jesus. They stand for the Lord.
Walisimama na Bwana.
Who gives them the power?
Nani awapaye nguvu?
Who? The Spirit of God.
Ni Roho wa Mungu,
Because they are filled of the Spirit.
kwa sababu wamejawa na Roho.
When you are filled with the Holy Spirit, He is able to help you detect.
Na wakati umejawa na Roho wa Mungu, anaweza kukusaidia kutambua, unaweza kukua na kupambanua na kujua wakati mambo yanaenda vibaya.
You are able to discern and know when things are going wrong. Hallelujah!
Haleluya, haleluya.
Hallelujah! Those in the Spirit have no fear.
Wale walio ndani ya Roho hawana uoga.
Anasema, so you have not received the spirit that makes you fearful and slaves.
Kwa hivyo, kwa maana hamkumpokea roho ya utumwa ya iletayo uoga.
Unajua kuna watu kwa sababu ya uoga, kuna watu kwa sababu ya uoga wanabaki tu watumwa. Ha? Ninyi mnaelewa kile nasema? Wanafanyika kwenda kuwa nini? Watumwa kwa sababu ya uoga. Umeogopa tu. Sasa unafinywanga tu, unakanyagiwa tu na umenyamaza. Hakuna. Hakuna. Piga kelele kwa sababu ya Bwana. Tetea utakatifu, tetea haki ya Bwana. Simama na utetee msalaba. Hallelujah. Simama imara. Simama imara, umtetee Bwana Yesu.
Simama imara, umtetee Bwana Yesu.
Piga makofi basi.
Simama imara, umtetee Bwana Yesu.
Mtetee Yesu naye atakutetea. Simama imara. Oh, simama imara.
Umtetee Bwana Yesu.
Oh, simama imara.
Umtetee Bwana Yesu.
Mtetee Yesu.
Naye atakutetea.
Simama imara.
Mtetee Bwana Yesu.
Oh, simama imara.
Mtetee Bwana Yesu.
Oh, simama imara.
Mtetee Bwana Yesu.
Mtetee Yesu.
Naye atakutetea.
Oh, simama imara. Oh, simama imara. Oh, simama imara. Mtetee Bwana Yesu. Hey! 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 Simama imara.
Ndio.
Roho wa Mungu yuko juu ya wale ambao wamefanyika wana. Si ndio? Kama umefanyika mwana, umebeba roho wa nani? Na huyo roho wa Mungu si wa uoga. Si ndio? Kama wewe unafikiria mimi nadanganya, uliza Timothy. Timothy anakuambia, I think in chapter 1 verse number 7, anasema we ever since we received Jesus, we have not been given the spirit of fear and timidity, but of power and confidence. Hallelujah.
Tangia tulipompokea Yesu, hatukuipokea roho uoga, bali tulipokea roho ya nguvu.
Hallelujah. Timothy chapter 1 verse 7, is it 7 or 6? We have not been given. Wale wamempokea nani? Wamempokea nani? Wale waliopokea aliwapa uwezo kuwa wana.
Waliopokea aliwapa uwezo kuwa wana.
For God has not given us the spirit of fear and timidity. Everybody here.
Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali roho ya nguvu.
Alafu watu wanajikunjaga tu hivi. Sana Amenyanyaswa na amejikunja. Amenyanyaswa na haingii. Amenyanyaswa. Wewe acha Bwana. Wana wa Mungu wamepewa roho. Roho wa ujasiri hivi. Anasimama hivi imara. Anasema hapa hapana. For God has not given us a spirit of fear and timidity, but of power, love and self.
Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali alitupa roho ya nguvu, ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Jibu. Kuna watoto wa Mungu hapa. Sisi juu unajua naweza kuongea na watu hapa na si watoto wa Mungu. Wako hapa. Watoto wa Mungu mupo. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu. Hallelujah. No, wacha nikwambie pale tulisoma Exodus. Tulisoma Exodus chapter 2 verse 11. Huyo mtoto huyo Musa alikaa kwa hiyo nyumba, lakini alipofika umri fulani, Roho wa Mungu aliyekuwa juu yake akasimama na akapinga maovu na akasema, sitaendelea kukaa kwa utumwa kwa nyumba ya Farao. Mimi nina kwetu ninaenda. Hey, unanielewa? Musa alisema hapana, wakati umefika. Pale tulianza Exodus chapter 2. Sikuwa na muda wa kusoma hadi chini, lakini alifika mahali akasimama kwa sababu ya Roho wa Mungu. Akasema hapana, siwezi kuendelea chini, kukaa chini ya utumwa kwa nyumba ya Farao nikiwa mtumwa hapa na kuona maovu yakiendelea. Nitatoka hapa, nitaenda kusimama na kutetea wana wa Mungu, wana wa Israeli lazima waingie. Hallelujah. Lakini wewe roho ya uoga, roho ya uoga inakufanya unakanyagwa na utumwa. Watu wamefanywa watumwa hapa na dhambi. Unanielewa? Tunaelewana? Kuna watu wamefanywa watumwa na usharati, amefanywa mtumwa na mwanamume wa mtu kwa nyumba, amekataa utakatifu, amefanywa mtumwa, anakaa na mwanamke wa mtu kwa nyumba, yuko na mke huku na analala na mwingine huko, umoja wani. Mtumwa, mtumwa. Yuko na roho ya uoga. Ati sasa unajua nitamwambiaje na nimeshazaa naye mtoto. Unajua sasa, unajua tuacha tuendelee tu kukaa, Mungu atupate vile tuko. Wewe tubu dhambi, geuka, wacha mchezo, ingia ufalme wa mbinguni. Sasa mnaniangalia kwani mlikuwa unikia naenda wapi? Umefanywa mtumwa na umalaya, umekuweka chini hivi na roho ya uoga imekuingia. Ati kiwacha unajua kumpea, sasa unajua hiyo mshahara yangu inaweza punguzwa, unajua nini, naweza nifutwa kazi, unajua lazima ninyenyekee, oh nini. Wacha hiyo utumwa ya kufanywa mtumwa wa umalaya kwa mtu ndio akuandike kazi. Hiyo sisi hatutafanya, tuko na roho wa Mungu. Tuko na roho. Vitisho watu, vitisho, vitisho. Ai, unatisha nani sasa? Tunanifuta kazi. Tunanifukuza. Unatisha mimi, mwana wa Mungu aliye na roho wa Mungu mimi. Mimi ndio naambiwa tafuta kazi, hata kwa sababu nimekataa kulala na wewe, futa. Futa. Haleluya. Futa. Kwani iko nini? Iko nini? Ati lazima ati nini? Ati toa chai. Chai gani? Sikuje nikupikie nyumbani. Kwani wewe uko na mchezo gani wewe? Mimi nitoe hongo niende jehanamu na wewe? Sitoi. Nimeokoka. Nimeokoka, nimepokea roho wa nani? Nimepokea roho wa nani? Kama uko na roho wa Mungu anakupatia ujasiri na ukakamavu wa kukataa dhambi, na unasimama imara katikati ya dhambi na unakataa kukubaliana. He has given us the spirit.
Ametupatia roho,
Not the spirit of fear and timidity, but of power, love and self-discipline.
lakini si roho ya uoga, bali roho ya nguvu na upendo na ya moyo wa kiasi.
Ningekuwa na wimbo ya waoga ningewaimbia. Waoga hawaingii. Waoga? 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 Hata ukikataa kuitika hauingii. Kama wewe ni muoga hauingii. Haya. Wewe okoka kabisa na ujazwe na roho, na roho akupatie ujasiri. Ukiona kuna uchafu kataa.
Hapana kujichafua chafua hapa ati mimi ni muoga. Unaogopa nini? Unaona mambo inaenda mbaya unawacha tu. Alafu watu wengine wakajiwekea unyenyekevu wa bandia. Sema unyenyekevu wa bandia. Sema unyenyekevu ya bandia. Unajua wamenyenyekea lakini ndani mwao hawajanyenyekea, lakini ile ya kujifanya fanya tu na wanajua mambo ni mbaya. Kama ni kubaya kazini kwa sababu ya dhambi kuwe kubaya. Kama ni kubaya kwa sababu ya dhambi imetawala mahali na unakataliwa kwa sababu ya msalaba wa Yesu, chukua. Hallelujah. Therefore, by adoption,
Kwa hivyo katika kufanyika kuwa wana,
God gives us a new status.
Bwana anatupatia hali mpya.
God gives us new status.
Bwana anatupatia hali mpya.
He gives us new status.
Anatupatia hali mpya.
He gives us a new position.
Na anatupatia nafasi mpya mara moja.
At once, He brings us into a place of privilege.
Anatuleta katika mahali ya tunuku.
And He also brings us into a place of responsibility.
Na pia anatuleta katika hali ya majukumu.
Listen to this.
Sikiliza hili.
There are two things I've said.
Kuna mambo mawili ambayo nimesema
That when once we are adopted to become children of God by grace, now there are two things involved.
ya kwamba mara tu tunafanyika kuwa wana wa Mungu kwa neema. Sasa kuna mambo mawili ambayo yanahusishwa.
He says our status is changed.
Anasema hali yetu inabadilishwa
God brings us in a new position.
na Bwana tunaleta katika nafasi mpya.
And that new position has two things.
Na katika hiyo nafasi mpya yako na mambo mawili yanayo tunuku na yanayo pia majukumu.
It has privileges and it has responsibilities. Somebody say privileges.
Mtu aseme tunuku, mtu aseme tunuku,
Somebody say privileges. Somebody say responsibilities.
na mtu aseme majukumu.
When you have become the son of God
Wakati umefanyika kuwa mwana wa Mungu kwa imani,
by faith, by grace, and out of mercy, once he has adopted you, Jehovah puts you in a place of privilege.
kwa neema na kutokana na rehema, mara tu amekufanya kuwa mwana, Jehova anakuweka katika mahali pa tunuku
And then he also places you in a place of responsibility.
na pia anakuweka katika nafasi ya majukumu.
Meaning, as a son, now I start enjoying some privileges.
Kumaanisha kama mwana sasa ninaanza kufurahia ama ni tunuku fulani.
There are some things I must start enjoying as a son in the home.
Kuna mambo baadhi ambayo lazima nifurahie kama mwana nyumbani.
Because I become a son in the home, I start enjoying some things.
Kwa sababu nimefanyika kuwa mwana nyumbani, lazima nifurahie mambo fulani.
Amenichukua, nimekuwa mtoto wake, nimechukua jina lake, nimefanya nini sasa? Sasa kuna vitu fulani ambavyo watoto wake akikula pia mimi nakula. Halo? Kama leo ni nyama, ni nyama kwa kila mtu akiwemo mimi. Halo? Kama wanunuliwa uniform, hata mimi nanunuliwa nini? Haleluya! Si nimefanyika kuwa mwana kwa hiyo boma. Bwana asifiwe. Wakibebeshwa kwa ndege kupeleka Mombasa kuoga, hata mimi napelekwa na wao, na hata mtu hawezi jua kwamba huyu si wetu, huyu ni wa hapa. Kila mtu akiangalia, hawa ni watoto wake. Bwana asifiwe. Kuna vitu lazima nifurahie kwa hiyo boma, sababu mimi ni mtoto wa hiyo boma. Kwa hiyo boma. Haleluya. There are privileges to enjoy.
Kuna hizo tunuku za kufurahia.
Pia there is also responsibilities now that come upon the son.
Na pia kunayo majukumu ambayo sasa yamewekwa juu ya yule mwana.
Hello? Now you are a son in the home.
Sasa wewe ni mwana nyumbani, kando na kufurahia tunuku fulani,
Apart from enjoying some privileges, you also have some responsibilities.
pia unayo wajibu wa kufanya.
What are the responsibilities of a son, a daughter in the home?
Na wajibu wa mwana na binti ni gani katika nyumba?
Wakiosha vyombo hata wewe unaosha. Wakifagia hata wewe. Wakipanga timetable ya kupika jioni hata wewe uko hapo, wewe utapika kesho. Haleluya. Lakini kwa sababu nilikuja late, niko na privileges 7, nataka kusoma 4. Alafu responsibility sitaguza, nitakuja kuambia siku nyingine Mungu akinileta. Wacha nisome privileges, niko na 7 lakini nataka kusoma 4. Sawa? Are you people happy? Are you sons and daughters of the living God?
Je, nyinyi ni wana na binti wa Mungu aliyeishie?
Are you sons and daughters?
Je, nyinyi ni wana na binti?
Hallelujah.
Haleluya.
I want to give you just, I said 4 out of 7, 4.
Nataka kuwapatia vipengee 4 kutoka kwa 7.
Because I realize some of us are already dozing.
Kwa sababu nimekuja kugundua kwamba wengine wanasinzia.
Listen to this.
Sikiza hili.
Listen to this.
Sikiza hili.
According to Ephesians chapter 1 verse 4 to 5.
Kulingana na kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza kuanzia mstari wa iweke pale ndugu yangu kwa Waefeso mlango wa kwanza kuanzia mstari wa sisi kama waumini
Put it there, my brother, very fast. Ephesians chapter 1 verse 4 to 5. We as believers were adopted in the purpose of God.
Tulifanyika wana kwa kusudi la Mungu kabla ya uumbaji wa dunia.
Before the creation of the world. We were adopted to become children of God.
Tulifanywa wana kufanyika wana wa Mungu.
Please, please, those people who are moving, just do this for me. Don't move. I want you to get what I'm saying. Then I will release you to go home.
Wale watu ambao wanaondoka, tafadhali msiondoke. Nataka mupate tu hili ili nitawaruhusu mwende nyumbani.
Look at this.
Tazama hili.
Even before he made the world.
Hata kabla ya kuumba ulimwengu.
Before he did what? Before he did what, brethren?
Kabla ya kuumba ulimwengu.
Kabla hajaumba. Even before he made the world,
Hata kabla ya kuumba ulimwengu, Mungu alitupenda
God loved us and he chose us in Christ to be holy and without fault in his eyes.
na akatuchagua katika Kristo kuwa watakatifu na bila lawama mbele za macho yake.
Unajua hii kitu ilinifanya nikajiuliza maswali mazito sana. Nikasema yani kabisa kabisa inawezekana kwamba mimi ni mzee kushinda dunia. Unajua kuna vitu vingine unajaribu kufikiria. Wewe mzee wangu, Mungu alikujua kabla ya kuumba dunia, kumaanisha wewe ni mzee kushinda. No, unajua wanasema nilizaliwa tu 1980, 1970, 1960, 1940, 1930, nilizaliwa 2000. Ni sawa, ulizaliwa, lakini wewe unajua kabla hujazaliwa alikuwa tayari na wewe. Alikujua, Beatrice, alikujua kabla ya kuumba dunia. Kila mtu ambaye amezaliwa hapa duniani Mungu alimjua kabla hajazaliwa. Na sio tu kuzaliwa, amesema kabla ya kuumba dunia. Pigia Bwana Yesu makofi jamani. Huyu Mungu ni mkuu. Mungu ni mkuu sana. Kuna mahali wewe na mimi tulikuwa kabla ya kuja hapa. Wow. Wow. Hallelujah. Before he made the world, God loved us and chose us in Christ.
Kabla ya kuumba ulimwengu, Bwana alitupenda na akatuchagua katika Kristo.
And then he intended that we be holy
Na kisha akakusudia kwamba tuwe watakatifu na bila lawama.
and without fault Did you hear that? That from before the world was made,
Na kwamba kabla dunia iumbwe,
his purpose was that you live a holy life.
ya kwamba kusudi lake lilikuwa ni kwamba uishi maisha matakatifu.
You live a faultless life.
Unaishi maisha yasiyokuwa na lawama.
You live a sinless life.
Unaishi maisha yasiyokuwa na dhambi.
For he knew you.
Kwa sababu alikujua.
So what happened when now he allowed you to come into the world?
Na sasa je, ilifanyika nini alipokuruhusu kuja katika hiyo dunia?
What happened to you, my sister?
Ni nini ilikutendekea wewe ndugu yangu?
What happened to you, my brother?
Nini ilikutendekea wewe ndugu yangu?
What happened to you?
Nini ilikutendekea?
He intended you to be holy, to be without sin.
Alikukusudia uwe mtakatifu, uwe bila dhambi.
But what happened when you stepped into the world like this?
Lakini nini kilitendeka ulipoingia na kukanyaga katika dunia namna hii?
You were supposed to maintain holiness, righteousness, the fear of God, faultlessness.
Ulistahili kudumisha utakatifu na uhaki na hofu ya Mungu, na pia usikose kuwa na lawama.
What happened to you?
Nini ilikutendekea?
What went wrong with you?
Nini ilienda vibaya?
Who bewitched you?
Nani aliyekuroga?
No wonder Paul asks the Galatian church,
Ndio maana Paulo akauliza kanisa la Wagalatia, ni nani aliyewaloga?
who bewitched you? You are supposed to be holy.
Mnastahili kuwa watakatifu, mnastahili kuwa wenye haki.
You are supposed to be righteous. You are the children of God.
Nyinyi ni wana wa Mungu.
You are supposed to be enjoying the privileges of heaven.
Mnafaa kuwa mkifurahia tunuku za mbinguni, na mnafaa kuwa na majukumu fulani katika ufalme wa Mungu, katika utakatifu na uhaki, katika hofu ya Mungu.
You are supposed to be having some responsibilities in the kingdom of God, in holiness, in righteousness, in the fear of God. What happened?
Nini kilitendeka?
What went wrong?
Nini ilienda vibaya?
My sister, my brother, you that was meant to be holy, how come today you are immoral?
Ndugu yangu, dada yangu, wewe ambao ulikusudiwa kuwa mtakatifu, inawezekanaje kuwa leo wewe ni mwenye dhambi?
You that was meant to be holy, how come today you are a liar?
Wewe ambao ulifanyika kuwa mtakatifu, inafanyikaje kuwa wewe ni mwongo?
You that was meant to be holy and faultless, how come today you are corrupt?
Wewe ambao ulikusudiwa kuwa mtakatifu na bila lawama, inafanyikaje kuwa wewe ni mfisadi?
You that was meant to be holy and faultless, how come today you are the rebellious one, the disobedient one, the liar?
Wewe ambao ulikusudiwa kuwa mwenye haki na bila lawama, inawezekanaje leo umekuwa ule wa kukosa kutii, mwongo?
What happened?
Nini ilitendeka?
What went wrong?
Nini ilifanyika vibaya?
Look at that.
Itazame.
Even before he made the world, he loved us.
Hata kabla hajaufanya ulimwengu, Alitupenda, alituchagua katika Kristo kuwa watakatifu.
He chose us in Christ to be holy. And he says in Hebrews 12:14, without holiness, nobody will see the Lord.
Na akasema katika Waebrania 12:14 ati pasipo utakatifu hakuna atakayemwona Bwana.
And he says he knew us before the world.
Na anasema kwamba alitujua kabla ya ulimwengu.
How comes you are still in sin?
Itakuwaje bado ungali katika dhambi?
How comes you are walking in evil?
Itakuwaje bado unaendelea kufanya uovu?
He said he knew us, my brother, before the world was made.
Amesema alitujua kabla dunia haijaumbwa.
And he expects us to maintain his holiness.
Na alitarajia kwamba tutaenda utakatifu wake.
Holiness is the image of God.
Na utakatifu ndio mfano wa Mungu.
Faultlessness is the image of God.
Na pia kukosa kuwa na lawama pia ni mfano wa Mungu.
What happened when you stepped in this world?
Nini kilitendeka ulipokanyaga hii dunia?
He says, you are supposed to be the light of the world.
Anasema ulipaswa kuwa nuru ya ulimwengu.
You are supposed to be shining the holiness of the world, of God in the world.
Ulipaswa kung'aa utukufu wa Mungu mbinguni hapa duniani.
The holiness of God in the world.
Utukufu utakatifu wa utukufu wa Mungu hapa duniani.
The righteousness of God in the world. The fear of God in the world.
Hofu ya Mungu hapa duniani.
When you stepped in this world,
Ulipokanyaga hii dunia,
from where we come from, we are supposed to be shining the light of Christ.
kutoka penye tulitoka, tunapaswa kuangaa nuru ya Kristo.
Am I talking to people?
Je, nawazungumzia watu?
Are we talking, church? Yes. We are supposed to be walking in the light of God.
Tunapaswa kuangaza nuru ya Kristo tukitembea katika hofu ya Mungu, tukitembea maisha yasiyokuwa na lawama.
Walking in the light of Christ. Walking in the fear of God. Walking a faultless life. He knew us.
Alitujua na anasema aliamua hapo kabla.
Then he says, he decided in advance. Look at verse number 5.
Tazama mstari wa 5.
He decided in advance, mapema kabla ya.
Hata aliamua kabla ya
Did you hear that? Did you hear that? He decided in advance to adopt us into his own family by bringing us to himself through Jesus Christ.
kwamba ati kwa upendo alitangulia kutuchagua tuwe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo.
Hello? In advance. He chose you. He chose you. So don't worry.
Alikuchagua akanichagua kabla ya.
Don't worry.
Kwa hivyo usijali.
There are people chosen in advance to enter heaven.
Kuna watu waliochaguliwa kabla ya kuingia mbinguni.
And those people, they have been quickened to the voice of the Lord.
Na hao watu wameharakishwa katika kusikia sauti ya Bwana.
And that's why they are here.
Na ndio maana wako hapa.
I'm telling you, they have been quickened.
Nawaambia
Their spiritual ears have been sensitized.
ya kwamba katika uharaka masikio ya kiroho ya Bwana amewasababisha kwamba wakapata kusikia sauti ya Bwana, na wakajua wakatambua kwamba huyu ni Mungu ananena.
And God has made them to hear the voice of the Lord. And they are able to recognize that is God speaking. When the prophet of God steps in the world like this, those who are not in advance are able to recognize the voice of God.
Wakati manabii wa Bwana walikanyaga namna hiyo katika dunia namna hiyo, wale ambao waliandikwa kabla waliweza kutambua sauti ya Mungu, hata kama walipokuwa katika mabaa, hata walipokuwa katika mabaa kule nje, walivuka kutoka kwenye mabaa na wakaingia hapa na kuambia ukweli.
Even when they were in the bar, even when they were in the bar out there, they cross over from the bar and they enter here. I am telling you the truth. The Bible says, even just a few minutes to the rapture, some will be snatched from the fire.
Na Biblia inasema ati hata dakika kwa unyakuzi wengine watanyakuliwa kutoka kwa moto. Amen.
Tell you the truth. I'm telling you, even just one, just a few, I don't know, a few seconds, a few minutes, whichever time it will be. The Bible says some will be snatched from the fire.
Hata kama ni sekunde ama ni dakika, Biblia inasema kwamba wengine watanyakuliwa kutoka kwa moto.
Na hapa nje, kando kando hapa kwa hii mtaa yetu ya Free Area mpaka Mgoroki. Mgoroki hapa ndio baba yangu alikuwa anaishi. Yeye kula hapa ugali ngala ile inaitwa uporo. Uporo na strong tea ile haina chai, haina sukari hapo. Uporo ile Wakilia nasema obukeni, obukeni. Sio kuna uporo.
Kiporo mbele imelala.
Ha? Kiporo. Sio uporo. Na uporo ni haleluya. Hiyo hapa. Even here in that mtaa, there are people who are going to enter.
Hata hapa katika hiyo mitaa kuna hao watu ambao wataenda kuingia.
I submit to you, my brothers and sisters.
Nawaambieni enyi ndugu zangu na dada zangu,
There are people you look at in your neighborhood.
kuna hao watu unaowatazama katika majirani zako, na kuna wengine unatazama hata kazini mwako, na kuna watu wengine unawatazama katika familia yako.
There are people you look at at the place of work. There are people you see in your family. Unawaona katika familia yako na unafikiria hapa hawa hawaendi. Wewe hujui mtu anayeokoa ni Mungu, si wewe unaokoa watu. Ya. Wewe hata ndio ukuje toba, kwani kuna mtu alikuchapa viboko akakuleta hapa? Wewe unataka kuchapa watu?
Wewe enda kwa magoti waombe. Hallelujah. Ombea watu wa familia. Ombea wale hawajaokoka. Ombea wale majirani ambao wanafanya hiyo vitu mbaya yenye unachukia. Unaona hii ni mbaya, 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 hii ni mbaya. Hawa watu wanaenda jehanamu. Tulia, tulia. Omba, omba. Kaombe, kaombe. Mungu anayeguza mioyo, aliyekuguza wewe kwa hivyo, atakuleta hapa. Am I talking? He says he decided in advance to adopt us into his own family by bringing us to himself through Jesus Christ. This is what he wanted to do, and it gave him great pleasure.
Anasema kwa alitangulia kutuchagua tuwe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo kwa furaha yake na mapenzi yake mwenyewe.
So, number one privilege right now. If you, those who are able to write, what privileges? I said I have 7, I want to share 4.
Kwa wale walio na uwezo, andika ya kwanza, kipengele cha kwanza ni tunuku.
Hapana. Hapana. Hizo tunuku ama faida. Tumia neno faida.
Ni faida.
Faida za wana wale ambao wamefanyika kuwa wana wa Mungu.
Faida za wana ambao wamefanyika kuwa wana wa Mungu.
They are adopted children.
Wale wana wamefanyika kuwa wana wa Mungu.
Because I said, once he has adopted us, he raises our status and places us in a position of
Kwa sababu nilisema ati mara tu ametufanya kuwa wana, anainua hali zetu na anatuweka katika nafasi,
hallelujah, and then a position of privilege and responsibilities.
kisha katika nafasi ya faida na majukumu.
Now, what are the privileges? Number one,
Na je, faida ni nini? Ya kwanza,
we receive the Holy Spirit.
tulimpokea Roho Mtakatifu.
We receive His Holy Spirit.
Tulimpokea Roho wake Mtakatifu.
We receive, tunapokea.
Tunampokea Roho wake Mtakatifu.
The children of God receive the Holy Spirit.
Watoto wa Mungu walimpokea Roho Mtakatifu.
Romans chapter 8 verse 15
Warumi 8 mstari wa 15
and Galatians 4 verse 6.
na Wagalatia 4 mstari wa 6.
Every son of God has received the Holy Spirit of the adoption,
Kila mwana wa Mungu amempokea Roho wa Mungu wa kufanyika kuwa mwana, mahali ambapo
whereby he comes to God, and when he comes to God, he calls God Abba Father.
anakuja kwa Mungu, na anapokuja kwa Mungu anamuita Mungu Abba Baba,
Mnaona hiyo? Because of adoption.
kwa sababu ya kufanyika kuwa mwana.
Now you are always crying, Abba Father.
Sasa roho yako inalia Abba Baba.
Abba Father. You come to God, you call Father, my Lord, my God.
Unakuja kwa Mungu unamuita Baba, Mungu wangu, Bwana wangu.
Always praying and calling on your Father.
Kila wakati ukiomba ukimuita baba yako,
Kila siku naomba na kuita Baba. Hallelujah. Because there's the Spirit of God in you.
kwa sababu kuna Roho wa Mungu ndani yako.
So you have not received the spirit that makes you fearful slaves. He said, verse 15, verse 15. Okay, you received God's spirit when, of course, we read that. Then the other one, he says here, now we call him Abba Father. That's the Spirit of God crying in you. Now go to Galatians.
Sasa tunamuita Abba Baba. Huyo ni Roho wa Mungu aliye ndani yetu.
Galatians 4:6.
Wagalatia 4:6.
He says, and because we are his children, look at that, we are his children, God has sent the Spirit of his Son into our hearts, prompting us to call out, Abba Father. Well,
Na kwa sababu ninyi ni watoto wa Mungu, Mungu amemtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu anayelia Abba Baba.
I am asking the church in the free area, ever since you received God and confessed Christ as your Lord and Savior, did you receive the Holy Spirit?
Na niuliza kanisa la Free Area, tangia ulipompokea Mungu na ukamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, je, ulimpokea Roho Mtakatifu?
Did you receive him?
Je, ulimpokea?
Number two privilege, we have been given his name.
Faida ya pili, tulipewa jina lake.
I told you kama alikuwa anaitwa Ruth Wanjiru, anaitwa Ruth Ogutu. Na mambo inaisha hivyo, sio? Anapewa jina sasa ya baba. We have been given his name.
Tulipewa jina lake.
We are given his name.
Na tumepewa jina lake.
Na tunapewa jina lake.
Na tunapewa jina lake.
If you receive the Lord Jesus Christ and confess him as Lord and Savior and believe in him, he gives us a new name.
Ikiwa ulimpokea Bwana Yesu Kristo na ukakiri kwamba yeye Bwana ni Bwana na Mwokozi na unaishi ndani yake, anatukupatia jina jipya.
When a child is adopted, I told you,
Wakati mtoto anafanyika kuwa mwana, niliwaambia kwa wazazi wa kidunia hapa tu,
by earthly parents here, legally and registered
akichukuliwa katika kama mwana, atalichukua jina la wazazi.
as a son, he will take the name of the parents. God has brought us into his family.
Bwana ametuleta katika familia yake
It has given us the status of his sons
na ametupatia hali ya wanawe na faida ya kuwa na jina lake.
and the privilege of bearing his name. If you think that is not right, read for me Ephesians chapter 3, verse 14 to 15.
Ukifikiria hiyo kwamba si sawa, nisomewa Efeso 3.
You can also look at Acts chapter 11, 26, Acts 26, 28, And 1 Peter chapter 4 verse 16. But Ephesians chapter 3 verse 6, verse 14 and 15.
Waefeso mlango wa 3 mstari wa 14 hadi 15.
Look at this. When I think of all this, I fall to my knees and pray to the Father.
Tazama hili.
Continue.
Ninapofikiri kuhusu hili, napiga magoti kwa Baba
The creator of heaven, the creator of everything in heaven and on earth.
muumbaji wa kila kitu mbinguni na duniani.
Verse 16.
16 anasema,
He says, I pray that from his glorious unlimited resources, he will empower you with the inner strength through his Spirit.
namuomba Mungu awaimarishe kwa kuwatia nguvu mioyoni yenu kwa njia ya Roho wake kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Acts chapter 11 verse 26.
Matendo ya Mitume 11.
26. He says, when he found him, he brought him back to Antioch. Both of them stayed there with the church for a full year, teaching. Large crowds of people. No, is that the verse? That's verse what?
Verses 26.
Yes, yes. Now look at in the brackets. It was at Antioch that the believers were first called. They got a new.
Ilikuwa ni huko Antioch mahali ambapo Wakristo walifanyika kuwa Wakristo na wakapata jina jipya.
They got a new. Senor, when they encounter Jesus, they are new name.
Walipompata Yesu wakapata jina jipya.
There are people who are called Christians, but they have never received Jesus. Are you aware?
Kuna watu ambao wanaitwa Wakristo lakini hawajawahi kumpokea Kristo.
There are people who are called Christians just because their parents were Christians.
Kuna watu ambao ni Wakristo kwa sababu wazazi wao walikuwa Wakristo.
It should not be so.
Haistahili kuwa hivyo.
You should be called a Christian after receiving who?
Unastahili kuwa Mkristo baada ya kumpokea Kristo na baada ya kumwamini Yesu.
And after believing in Jesus. When you believe in Jesus, then you become one.
Unapomwamini Yesu,
26, 28. If Acts 26, 28, somebody? Acts 26, 28, he says.
Matendo ya Mitume 26:28 inasema,
26, 28, very fast. Agrippa interrupted him. Do you think you can persuade me to become a Christian so quickly?
Agripa akamwambia Paulo, je, unanishawishi kwa haraka namna hii niwe Mkristo?
Hello? Paul replied, whether quickly or not, I pray to God that both you and everyone here in this audience might become the same as I am, except for these chains. Well,
Paulo akajibu akasema, ikiwa ni kwa haraka au la, namwomba Mungu si wewe peke yako, bali pia na wale wote wanaonisikiliza leo wawe kama mimi nilivyo, isipokuwa minyororo hii.
1 Peter chapter 4 verse 16.
Waraka wa kwanza wa Petro.
I'm just emphasizing on that point.
Najaribu tu kusisitizia mapitio katika hiyo kipengee.
And then he says, 1 Peter chapter number 4 verse 16, he says, but it is no shame to suffer for being a Christian.
Waraka wa kwanza wa Petro mlango
Praise God for the privilege of being called by his name.
ya kwamba lakini kama mtu yeyote akiteseka kwa kuwa ni Mkristo, asihesabiwe jambo hilo kuwa ni aibu, bali amtukuze Mungu kwa sababu ameitwa kwa jina hilo.
Soma tena vizuri pole pole sasa kwa Kiswahili. Soma tu kwa Kiswahili pole pole.
Lakini kama mtu yeyote akiteseka kwa kuwa ni Mkristo,
Mtu yeyote akiteseka kwa sababu yeye ni Mkristo.
asihesabu jambo hilo kuwa ni aibu, bali amtukuze Mungu kwa sababu ameitwa kwa jina hilo.
Kabisa. Mtukuze Jehova kwa sababu umeitanishwa na jina la Kristo. Tulipewa jina jipya. Number 3, I said I'm going to number 4. Number 3, we are being conformed to his image.
Na katika kipengele cha tatu, tumegeuzwa kwa mfano wake.
We are being conformed to his image.
Tumegeuzwa kwa mfano wake.
Tunabadilishwa.
Tunabadilishwa kwa mfano wake.
Romans chapter 8 verse 29.
Warumi 8 mstari wa 29.
When we become sons of God, the Holy Spirit who enters our hearts begins to conform us into the likeness of the Lord Jesus.
Tulipofanyika kuwa wana wa Mungu, Roho Mtakatifu aliye ndani yetu anaanza kutubadilisha na kukua katika maisha ya Ukristo.
And you see that in 2 Corinthians chapter 3 verse 18.
Na pia mnaona hiyo katika Wakorintho wa pili mlango,
God's plan is that we should be like him.
mpango wa Mungu ni kwamba tuwe kama yeye, na tunapomuona tutakuwa kama yeye.
And when we see him, we shall be like him. Hallelujah.
Haleluya.
You can see that in 2 Corinthians 3:18 also.
Unaona hiyo pia katika Wakorintho wa pili 3:18.
And also 1 John chapter 3 verse 2.
Na pia waraka wa kwanza wa hatimaye ndugu, nilisema niko na vipengee 7 nawapatia 4.
Finally, brethren, I said I have 7 points, I'm giving you 4. Number 4,
Ya 4,
we expect his chastening.
tunatarajia Damu yake, adhabu yake.
Adhabu yake. When you become a son
Unapofanyika kuwa mwana
and you become a child in a home,
na ufanyika kuwa mtoto nyumbani,
wengine wakiadhibiwa unaadhibiwa pia kwa makosa. Ukweli ama uongo? Umechukua mtoto amekuwa wa nyumbani, akiiba unachapa kama vile unachapanga wako. Kweli ama uongo? Amekosa, na ni makosa anachapwa, si ndio wapendwa? Makosa anafanya nini? Kwa hivyo mtoto akishafanyika mtoto anachapwa. Vivyo hivyo kwa Mungu pia, tunapomwamini kupitia Kristu na kufanyika wana katika ufalme wa Mungu, kufanyika wana wa Mungu, lazima kuna kiboko. Hapa sikiliza, hata kama mvua inanyesha, sikiliza vizuri. Kuna watu wakichapwa tu kidogo, kuna watu wakichapwa tu kidogo wanabeba mikono. But children of God go through discipline.
lakini watoto wa Mungu wanapitia kule kutiwa nidhamu.
They must be disciplined to correct by punishment.
Lazima watiwe nidhamu kwa kurekebishwa kupitia adhabu.
They are corrected by punishment and suffering.
Wanarekebishwa kupitia adhabu na kuteseka.
I am finishing, brethren.
Namalizia wandugu,
They are punished by suffering.
wanaadhibiwa kwa kuteswa
They are corrected by punishment.
na wanarekebishwa kwa adhabu.
Make no mistake about it.
Na usifanye makosa kuihusu.
This is a blessing, a privilege to be enjoyed by those who are the sons of God.
Hii ni baraka na ni faida ya kufurahia kwa wale ambao ni wana wa Mungu.
It is a privilege to be disciplined by Jehovah.
Ni faida kuadhibiwa na Jehova.
Hebrews chapter 12 verse 6 to 11.
Waibrania 12:6 hadi 7.
Hallelujah. When God's chastening hand is upon you, we should rejoice. Let us read it very fast. Hebrews 12 verse 6 to 11.
Waibrania 12:6 hadi 11 inasema,
Hii ninasoma watoto wa Mungu kama watoto wako tu wewe ambao umechukua unaishi na yeye. Pengine ni wa dada yako, pengine ni wa ndugu yako, pengine ni wa nani, sijui unaishi na wanani, ama ni wa kule kijijini tu. Akiiba unachapa. Akikuwa mchokozi anachokoza wengine unaadhibu. Si ni kweli? Anyoroke hivi. Vivyo hivyo ndivyo pia Mungu anavyotuadhibu sisi tunapokosea. Angalia. For the Lord disciplines those he loves
kwa sababu Bwana huwaadhibisha wale anaowapenda
and punishes each one
na humwadhibu kila mmoja
he accepts as his child.
anayemkubali kuwa mtoto wake.
He punishes everyone he has accepted as a child.
Anamwadhibu kila mmoja aliyemkubali kuwa mtoto wake.
Wote waliopokea aliwapa uwezo kuwa wana. Waliopokea aliwapa uwezo kuwa wana. Si ndio? Wote waliompokea alipatia uwezo kuwa nini? Na wana lazima wapitie adhabu. He punishes each one he accepts as a child.
Anamwadhibisha kila mmoja anayemkubali kuwa mtoto wake.
Kuna vitu unafanya alafu Mungu anazuia vitu vingine isikuje kwa maisha yako. Kuna tabia umebeba na Mungu anakupitishia mahali fulani hadi wakati hiyo tabia utaacha. Kuna kuongea huwa unaongea, ukiongea tu hivi Mungu anasema huyu, hii mdomo yake nitamaliza. Na anakupitishia mahali fulani mzuri mpaka amalize hiyo mdomo. Manake ametuita sisi tuwe watakatifu bila makosa. Si mnakumbuka pale tulisoma? Kutoka mwanzo alitujua tuwe watakatifu bila makosa. Kwa hiyo wakati wowote sisi ambao tumekubaliwa kuwa wana, tukikosea, tukienda mrama, tukifanya chochote kinyume, anatuadhibu kuturudisha kwa njia. Hebu turudi verse number 7.
Mstari wa 7.
And you endure this divine discipline.
Na vumilieni tabu
As you endure this divine discipline, remember that God is treating you as his own children.
vumilieni Vumilieni tabu hii kwa ajili ya kufunzwa adabu. Kumbukeni kwamba Mungu anawatendea ninyi kama watoto wake.
Look at that. Who ever heard of a child who is never disciplined by its father?
Tazama hiyo. Kwa maana ni mtoto yupi asiyeadhibishwa na mzazi wa baba yake?
Ni mtoto yupi ambaye hachapwi na baba akifanya makosa? Huyo mtoto ambaye hachapwi na mzazi makosa ikifanyika, huyo mtoto hapana. Huyo mtoto akikuwa mtu mkubwa atakuwa umuhimu kweli? Atasaidia mahali kweli? Lazima arekebishwe. Ni mtoto gani? Endelea. If God doesn't discipline you as he does all his children, it means that you are illegitimate and are not really his children at all.
Kama Mungu atuadhibishi kama ni fungu la watoto wake, basi ninyi ni watoto wa haramu wala si watoto halali.
Kama Mungu hakuchapagi kiboko, basi wewe hauendi mbinguni. Wewe hauendi. Kama hakuchapagi akakunyorosha, akakwambia hiyo rudi hapa. Tena akwambie neno kali kabisa mpaka uache. Najua kuna watu wakikemewa. Najua kukemewa reverend. Akikemewa hapa anatoroka, anaishia next altar gani? Hapa. Bethany is the nearest. Utamuona Bethany. Kwa sababu alirekebishwa. Aliambiwa hii ni mbaya. Hebu hii ni makosa. Akifika huko arekebishwe tu, anatafuta next one. So, yani wamekuwa washirika wa kuhamahama. Sema washirika wa kuhamahama ni kama wale wachungaji wale wachungaji wa kuhamahama wanatafuta kwenye nyasi huko nini ikikuja drought ikikuja wanahamia kwingine. Kuna washirika wa kuhamahama kwa sababu ya kurekebishwa tu. Kwa sababu ya kurekebishwa tu wanahamahama, wana hapa, wako hapa, wako huko, wako hapa, wako hapa, hawana msimamo kwa sababu hawataki adhabu. Lakini anasema wale ambao hawaadhibiwi hao si wana wa Mungu halali. Hao si wana wa Mungu halali. Halali. Wana wa Mungu halali lazima wapitishiwe kiboko. Ukikosa unarekebishwa, unarudi kwa njia. Yes. Na anakubali. Mwana wa Mungu akirekebishwa, umeona huwa anakubali, hatoroki. Natubu sana, ninageuka, ninawacha. Alafu kweli ukiangalia maisha yake kesho amebadilika, anaishi maisha tofauti tofauti. Lakini yule ambaye si halali anajulikana, mtamuona, anaitwa mshirika wa kuhamahama. Kila mtu sema mshirika wa kuhamahama. Rudia tena, mshirika wa kuhamahama. Yuko hata kwa Biblia, jina lake linaitwa Demas. Alipenda dunia sana, akaona kwenye anakemewa sana aende mahali kuna utulivu, kuna vitu ya dunia mzuri, anafurahia, iko carpet mzuri, iko fans na gonga gonga, iko vitu mzuri mzuri, anataka kukaa hapo mahali ateseki, anakaa mwenyewe anasikia hapa nimefika sasa. Hapa nimefika. Biblia inasema kwa sababu ya hiyo tabia ya kuhamahama ya Demas, alipenda dunia sana sana. Aliporekebishwa alikuwa anarandaranda tu. Anarandaranda tu, anarandaranda huko, anarandaranda huko, anarandaranda huko. Badala ya kujenga free area isimame, yuko busy anahamahama tu. Na hata kuna wachungaji wa hiyo tabia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanarandaranda tu wako. Wewe namna gani? Si utulie. Si utulie, usimamishe free area. Hii ni nyumba ya Bwana, simamisha madhabahu. Sasa mnanichukia. Mnanichukia tena. Mimi nimesema nahubiri nikicheka, muone ninahubiri nikicheka, nimefurahi. Bwana asifiwe sana. Hakuna mambo ya kuhamahama, hama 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 hama. Ametoka hapa ndio huyo pipeline. Oh, pipeline ameenda huko juu. Lanet ndio huyo, dakika kidogo, miezi miwili mitatu ameenda Kiratina. Kiratina ameenda huko juu, ameenda yuko showground kidogo Kenlands mara mbili free area. Ameona hiyo yote si mzuri, amejibeba. Anaangusha fare mpaka wapi? Njoro. Huyu mtu washika kuhamahama. Nyinyi jengeni free area. Sema nitajenga free area. Kila mtu inua mkono namna hii.
Inua mkono kila mtu. Kila mtu inua mkono, mkono, mkono. Sema nitajenga free area. Sitahama hapa. Mimi siondoki hapa. Mimi si mshirika kuhamahama. Ninakataa pepo wa kuhamahama kwa jina la Yesu. Wewe ndio hujainua peke yako, unaweza fanya hivi peke yako sasa. Sitatoka hii madhabahu. Wewe, wewe, wewe. Wewe, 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 wewe. Sema mimi sitahama hapa. Hallelujah. No, hatuhami. Watu wa kuhamahama wanatafuta mahali mambo iko mazuri kwa sababu wamerekebishwa, si ndio? Amesema hao si watoto halali wa nani? No, sio mimi, ni neno. It means that you are illegitimate. Means you are illegal.
Kumaanisha nyinyi ni waharamu, waharamu, watoto haramu.
Illegal. Illegal children. You don't belong to God.
Nyinyi si wa Mungu, nyinyi ni wa yule mwingine.
You belong to the other one. If you don't belong to God, you belong to the devil.
Kama wewe si wa Mungu, wewe ni wa Shetani.
Sisi tutajenga free area.
Amen.
Tuko hapa na free area itajengeka. Hallelujah. Hapa hii madhabahu lazima watu wa Murogi waokoke waendelee kuja hapa. Si ndio? Tena tutachanga tununue hapa. Hatuhami, hatuhami, tunachanga tunanunua. Si ndio? Na sasa watu wa kuhamahama na washirika wa kuhamahama watachanga za ngapi? Kuna anahama yuko. Wacha tujenge nyumbani. Hallelujah. Hallelujah. Hapa ndio kwetu. Ninamaliza sasa. Huh? They are not really his children. Verse number 9. Since we respected our earthly fathers who disciplined us, shouldn't we submit even more to the discipline of the Father of our spirits and live forever?
Tena tangia tulipowatii na kuwaheshimu baba zetu wa kimwili waliotuadibisha, nasi tukawaheshimu kwa ajili ya hilo, je, si inatupasa kujinyenyekeza zaidi kwa baba zetu, kwa baba wetu wa roho zetu, kwa baba wa roho zetu, ili tuishi?
For our earthly fathers disciplined us for a few years,
Maana baba zetu wa dunia walituadibisha kwa kitambo kidogo,
doing the best they knew how.
wakijitahidi kufanya vyema walivyoona,
But God's discipline is always good for us so that we might share in His holiness.
lakini adhabu ya Mungu ni kwa faida yetu ili tupate kushiriki katika utakatifu wake.
And you and me are aware, without holiness, nobody
Na mimi na wewe tunajua vyema kabisa, pasipo utakatifu hakuna yeyote, hakuna yeyote atakayemwona Mungu.
will see the Lord. No discipline is enjoyable.
Hakuna adhabu inayofurahiwa.
Unataka kuchapa kiboko ukicheka. Wacha kunichapa wewe. Wewe unanichapa tu, hakuna. Ukichapa lazima ulie. Peperusha mkono jamani, watu wa free area. Hallelujah. No discipline is enjoyable.
Kuadhibishwa wakati wowote hakuonekani kuwa kitu cha kufurahisha wakati kinachotendeka, lakini chenye maumivu.
While it is happening, it is painful. But afterward,
Lakini baadaye
there will be peaceful harvest of the right living for those who are trained in this way.
kunaye kuzaa matunda ya haki na amani kwa wale waliofunzwa nayo.
Chapa. Kiboko ni mzuri. Tuko salama jamani. Kiboko ni mzuri. Kiboko ya Mungu ni mzuri. Inatusaidia tufikie utakatifu. Tufikie nini wapendwa? Takatifu. Tufikie utakatifu. Anasema tufikie utakatifu kabisa. That the end, right? Watu wanataka kuchapa wakicheka cheka. Umewaisikia? Umewaisikia watu wengine wanasema, watu unajua anakemeanga lakini anatukemea, anatukata kama inakata tumbo. Kama inakata, kama inakata, ukisikia inakata, kama unasikia ni chungu mpaka tumbo inakatika, unasikia ai, Huyu ameniguza, hapo huyu ameniguza tu kabisa. Sasa ujue sasa Mungu anafanya kazi. Wengine wanasukumwa kwa mambo wapendwa. Kuna wengine wanasukumwa kwa hali fulani ya maisha. Unaingia katika hali fulani ya maisha, unashangaa kwa hii miaka miwili, mitatu, minne, mitano nimekuwa nikiomba na jambo hili halifanyiki. Kwa nini? Uko mahali umeng'ang'ana, umeng'ang'ana. Jamani, Mungu ana haja na wewe. Anaruhusu upitie hali fulani ili kwamba ukishatoka katika hali hiyo uwe mkamilifu katika utakatifu. Umetafuta kazi miaka 5, miaka 10, hupati. Mtoto wako ametafuta kazi hapati. Mumeo ametafuta kazi hapati. Dadako ametafuta kazi hapati. Wewe mwenyewe hali iko hapa. Wakati mwingine hata inaweza kuwa ni magonjwa. Unapitia hali fulani. Si kwamba Mungu amekufumbia macho, la. Mungu anaona na anaruhusu upitie hali fulani ili kwamba ukakamilike katika utakatifu. Wana wa Mungu waliofanywa kuwa wana wa Mungu wanafanya nini? Wanaadhibiwa. Na adhabu ya Mungu sio ya kufurahia. Adhabu yoyote ile sio ya kuchekacheka, lazima mtu alie. Bwana asifiwe. Adhabu ni chungu na lazima mtu afanye nini? Alie. Tusimame. Tusimame. I've left out 3 points
Nimebakisha vipengee vitatu
and I've not touched on responsibilities.
na sababu sijaguza majukumu.
One day, if Jesus tarries, we will share.
Siku moja ikiwa Yesu atakawia, tutashiriki.
Standing up as we are,
Tukisimama jinsi tulivyo,
we are adopted children of God.
sisi tumefanyika kuwa wana wa Mungu.
He has adopted us from the world.
Ametufanya kuwa kutoka kwa dunia.
Just close your eyes where you are.
Funga tu macho yako popote ulipo na ukiinamisha kichwa chako
Bow your head and close your eyes.
na uyafunge macho yako.
He says,
Anasema
He has given us His Spirit.
ametupatia roho wake,
And that spirit is not a spirit of cowardice.
na huo roho si roho wa uoga,
It's not a spirit of timidity.
na pia si roho wa uoga.
He says, to them that believe, He has given them a new name.
Anasema ya kwamba yote aliyeamini amempa jina jipya.
He says,
Anasema
them that have believed in Him and become the sons,
wote waliomwamini wamefanyika kuwa wana,
He also chastens them, He disciplines them.
na pia
Kuadhibu.
anawaadhibu.
Ever since you became the child of God,
Tangia ulipofanyika kuwa mtoto wa Mungu,
when you confessed Him as Lord and Savior,
ulipomkiri kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi,
have you lived a faultless life?
je, umeishi maisha yasiyokuwa na lawama?
Have you lived a holy life?
Je, umeishi maisha matakatifu?
He says, He knew us in advance.
Anasema alitujua hata kabla ya.
Namjua vyema Bwana, namjua vyema Bwana, namjua vyema Bwana, niko mbele zako.
Wanijua vyema Bwana, wanijua Baba, wanijua, wanijua vyema Bwana, nijua vyema Bwana, nijua Baba, Hosana, jua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko Hosana, wanijua Baba, wanijua Bwana, wanijua Hosana, oh, maisha yangu wayajua, mienendo yangu waijua, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako Baba, wanijua Baba, wanijua Baba, wanijua Hosana. You are there, my brother, my sister,
Uko hapo ndugu yangu ama dada yangu,
and right in your heart,
karibisha moyoni mwako,
you are saying, Lord,
unasema Bwana,
today I have known
leo nimejua
that you adopted me by faith in Christ,
ya kwamba umenifanya kuwa mwana kwa imani katika Kristo,
and you expect me to live a holy life.
na umenitarajia niishi maisha matakatifu,
You expect me to live a faultless life.
na umenitarajia niishi maisha matakatifu,
You expect me to perfect in holiness.
na umenitarajia mimi nikamilike kwa utakatifu.
Oh Lord, help me today.
E Bwana, nisaidie leo,
Help me today.
nisaidie leo,
Fill me with the Holy Spirit.
nijaze kwa Roho Mtakatifu,
The spirit of power, the spirit of love, the spirit of self-discipline.
Roho wa nguvu, Roho wa upendo na Roho wa moyo wa kiasi.
Lord, help me today
Bwana, nisaidie leo
to have a new name.
kuwa na jina jipya.
Remove this old identity.
Niondoe kitambulisho hiki changu cha kale,
Remove this old identity.
ondoa kitambulisho hichi cha kale.
I have been known to be immoral.
Nimejulikana kuwa mwasherati na nimejulikana kuwa mwongo,
Immoral. I've been known to be a liar. I've been known to be a sinner.
nimejulikana kuwa mwenye dhambi,
I am known by the name of my sin.
nimejulikana kwa jina la dhambi zangu.
Today, Lord, I want to repent
Leo Bwana, nataka kutubu na kugeuka
and turn away and accept your discipline.
na kukubali adhabu yako.
Many times, my Father, I have not accepted to be disciplined by you.
Mara mingi Baba yangu, sijakubali kuadhibiwa na wewe.
When you have sent your servants to correct me,
Ulipowatuma watumishi wako waje wanirekebishe,
I expected to be joyful.
nilitarajia kufurahia,
But today I have known that it must be painful.
lakini leo nimejua ya kwamba lazima iwe na uchungu.
I am ready to change.
Niko tayari kubadilika.
If that is you in this church today,
Ikiwa huyo ni wewe katika hili kanisa leo na unasema moyoni mwako, nataka kugeuka,
and you are saying in your heart, I want to turn around. I want to turn around.
nataka kugeuka, Nataka kugeuka, nataka kuanza upya.
I To turn around. I want to begin anew. And you are in this church.
Na uko katika kanisa hili
You are saying you want to renew your salvation
na unasema kwamba unataka kufanya wokovu wako upya
and begin a new walk in Christ Jesus,
na uanze mwanzo mtembeo mpya na Kristo Yesu,
living as a son and as a child of God,
ukiishi kama mwana na mtoto wa Mungu, ukifurahia faida
enjoying the privileges and having all the responsibilities.
na ukiwa na majukumu yote.
If you are in this church today
Ikiwa uko katika kanisa hili leo
and you have listened to the submission I've made to you,
na umesikiliza maombi ambazo nimewekeza mbele,
you have listened to the message I've given you, and you are saying, "I want to repent." I give you an opportunity, my brother.
nakupatia fursa ndugu yangu,
I give you an opportunity, my sister.
nakupatia fursa dada yangu, nakukaribisha.
And invite you. Nobody is looking at you.
Hakuna anayekutazama,
Everybody is bowing down his or her head,
kila mtu ameinamisha kichwa chake chini,
closing your eyes.
ukiwa umefunga macho yako.
Only you that want to repent,
Ni wewe tu ambao unataka kutubu,
you can open your eyes and walk here.
unaweza kufungua macho yako na kuja hapa katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. There is an opportunity for you to repent.
Kunayo fursa kwako wewe kuweza kutubu.
If there is anything you want to repent of,
Ikiwa kunayo jambo ambalo unataka kutubia, unaweza kuja hapa sasa.
you can walk here now. And as you come, just take your time to go before the Lord.
Na unapokuja, chukua tu wakati wako na kwenda mbele za Bwana kwa dakika moja, kisha nitakuelekeza kumpokea Kristo Yesu.
In 1 minute, then I will lead you to the Lord Jesus. You can come now in the mighty name of Jesus.
Waweza kuja sasa katika jina kuu la Yesu.